Mapema mwaka huu wizara ya afya ilizindua jopokazi la kuangazia ugonjwa wa selimundu. Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa watoto 14,000 huzaliwa na ugonjwa huo humu nchini. Laura Otieno alitembelea baadhi ya familia zinazokabiliana na ugonjwa huo unaoripotiwa zaidi katika maeneo ya magharibi na Nyanza.
Disease. Eh? Na hata vile kila siku
Katika eneo la Auji, kitongoji cha Manyatta, kaunti ya Kisumu, Rehema Ogutu mwenye umri wa miaka 39 anajumuika na mwanawe.
Mungu amenipea hiyo uzima ya leo. Nataka hii ugonjwa isiwe.
Rehema anajitambulisha kwetu kama shujaa wa selimundu aliyegunduliwa kuugua ugonjwa huo akiwa na miaka 2. Hata hivyo, safari yake ya matibabu haikuwa rahisi baada ya kunyanyapaliwa alipokwenda kliniki na mumewe alipokuwa mjamzito.
Akaambia ujuangi family planning iko, mbona hukutumia family planning? So unaona unataka kuua msichana wa wenyewe. So alikuwa anaweka tu, afanya tu kichwa hivi, ana consult na madaktari wengine, results zinakuja tu. Nikasema saa hapo nikakuwa muoga.
Hata hivyo, alibeba ujauzito huo hadi miezi 8 na kujifungua mwanawe huyu kwa njia ya upasuaji.
Banana, ndio? Alafu nisiendeange hospitali kila mara kila mara, si ndio?
Pembeni, Glenda Ochieng mwenye umri wa miaka 27 anacheza na binti wa miezi 6 Rochelle.
So unaona
Kwa miaka 27, Glenda amekuwa akistahimili maumivu ya ugonjwa wa selimundu. Binti yake Rochelle pia anaugua ugonjwa huo.
Nilisikia uchungu sana because I never wanted my child to pass all through that. And then I said that I will sitampatianga hizo dawa, mimi sitaki kujua hiyo story, but he kept encouraging me until now. Tuseme nime accept hata kama si fully, but I've accepted it.
Ugonjwa wa selimundu ni mojawapo ya magonjwa ya kurithiwa kutoka kwa wazazi hadi watoto, ambapo chembe za damu nyekundu hupinda na kuchukua umbo la mundu badala ya mviringo na kushindwa kupitisha oksijeni kwenye mishipa ya damu.
Whatever you see here.
Chembe-chembe hizo aidha huishi kwa siku 10 tu ikilinganishwa na siku 140 ambazo seli nyekundu za kawaida za damu huishi. Kulingana na shirika la afya duniani, takriban watoto 240,000 barani Afrika huzaliwa na ugonjwa wa selimundu kila mwaka, huku 14,000 kati yao wakizaliwa nchini Kenya. Maeneo ya magharibi mwa nchi na Nyanza yakichangia asilimia 18 ya ugonjwa huo, ambapo asilimia 75 ya watoto wanaozaliwa na ugonjwa wa selimundu hawafiki umri wa miaka 5 kutokana na ukosefu wa ujuzi miongoni mwa jamii kuhusu ugonjwa huo.
The partners used to say, that disease is not in our bloodline. Where did you get it? You must have maybe gone outside the marriage. Yeah? It's not in our bloodline. Why? They wouldn't know, because if everyone is manifesting as a trait, they're probably asymptomatic, meaning they don't have any symptoms up to the time when they get married to another person with a sickle cell trait.
Kwa wale wanaougua ugonjwa huo, maisha ya kutelekezwa ni kama ibada. Mumewe Rehema Ogutu akitokomea asijulikani alipo baada ya Rehema kuugua wakati mmoja.
hiyo nilishamtoa kwa mind yangu, cause nimejua niko peke yangu, mtoto ni wangu, ni Mungu amejua ni kwa nini alinipeleka huko akanipea mtoto na huyo mtu, cause kwa hizi relationship zingine sikupata mtoto, so mtoto ni wangu, yeah, nitamlea.
Mtu akaniuliza, utafika 18 years kweli? Nikamwambia, mbona unaniuliza hivyo? Si walisema uko na sickle cell and when you have sickle cell you will die before you reach 18 years. I really felt bad. It was very hurtful. Mpaka wa leo huwa nafikiria tu hiyo maneno, but I'm 27.
Na watu kwanza nilienda nikaprint zingine nimegawagawa.
Ili kutibu maumivu ya selimundu, wanaougua ugonjwa huo hulazimika kutumiwa dawa kama vile hydroxyurea ambayo hugharimu kati ya shilingi 50 na 70 kwa tembe moja.
Malaria, umejua Nyanza tuko kwa nini ya malaria sana.
Pia hutumia matembe ya Palobrin kila siku ili kuepushia malaria, dawa inayouzwa kwa shilingi 40 kwa kila tembe, pamoja na dawa zingine kulingana na magonjwa yanayotokana na chembe za damu kukwama mishipani.
Nilikuja tena nikaugua ugonjwa mwingine inaitwa pulmonary arterial hypertension yenye dawa yake kwa siku ni shilingi 500, unaona, daily 500 shillings. Kama sina simezi dawa. Saa zingine unakaa unaongea peke yako, unauliza Mungu mbona, unaona, na hata jibu hakuna mwenye atakupea.
The time when you expect it to manifest is when
Daktari Maureen Mushela, daktari wa watoto katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, akiwataka walezi kuwapeleka wanao kwa uchunguzi wa selimundu ambao kwa sasa unafanywa bila malipo katika kituo hicho, huku akitoa wito kwa serikali kuanzisha hamasa ili kuondoa dhana potofu kuhusu ugonjwa huo.
the burden of disease is really shifting to non-communicable diseases. So if you're the focus now, you can no longer focus on only malaria, HIV and pneumonia. You have to look at these other people who are contributing to mortality.
Some people are discouraged at the early stage when they are told that mtoto ambaye ako na sickle cell hatakaa, kwamba unajisumbua. But if she's diagnosed or he's diagnosed so early, then you start treatment so early, then the child has hopes.
Mwezi Juni mwaka huu, Wizara ya Afya ilizindua jopokazi la kushughulikia ugonjwa wa selimundu ili kutoa mwelekeo utakaotumiwa na serikali kupiga buti unyanyapaa unaohusishwa na selimundu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.